Babu vipi?
Ha?
Vipi?
Gari shabuma kaka.
Eh.
Ngoma ishakataa. Sasa wewe sikia.
Eh.
Naenda huko nyuma na tunakuja huko.
Njoo basi tuongee. Ah, njoo tuongee. Sasa inakuwaje?
Ha?
Inakuwaje ngoma ishabuma hiyo?
Ngoma ishabuma kweli? Sasa tufanye.
Tuwarudishie basi hela zao.
Ah, nini? Alafu wewe mwewe kweli. Wewe bado ndio trip ya kwanza hii tulishela. Sitakula nini nyumbani?
Sasa ngoma yenyewe ishabuma hiyo. Sasa fikiri tutakimbia vipi hapa?
Simebuma gari. Wewe chukua ile iliyobakia wewe sepa, mimi niachie mwenye msala huo. Mimi nitapiga parara parara mambo yanakuisha hapa.
Basi utanipigia basi unijue hapo nitakwambia basi.
Hata usirudi hapa la kwako.
Mimi sirudi mpaka wewe unipigie.
Sio town nitakupigia simu.
Ah,
Haya. Poa.
Jamani, nusu saa inaisha bado tupo hapa.
Rahisi itakuwa pancha.
Basi aseme tutafute usafiri mwingine.
Tena waturudishie hela zetu kabisa. Biashara kwa kapa tumeshachelewa. Aturudishie hela zetu.
Hilo wala si la kuuliza. Nauli zetu ni lazima waturudishie.
Ndio.
Maana hatuwezi kukaa muda wote huo.
Oe oe oe. Mbona tuweka muda wote gari haiendi wewe?
Bwana subira bwana, kwa fundi. Ah. Ni mabwege nini?
Ha, ya tunachelewa kazini kisa tunamsubiri fundi.
Ah, huyu hatujui sisi jamani. Tumshukie chini.
Twende.
Hapa dogo tuaje.
Babu tunaenda twende.
Barafu. Barafu.
Hospitali gani? Aha. Nakuja. Nakuja. Nakuja sasa hivi. Eh. Sawa, sawa, sawa.
Wewe. Sasa unipe basi hata hiyo hela kidogo nifiche huku. Maana huko zote zitaisha hospitali. Fanyeni mie.
Yaani kaka, mgonjwa wako alikuwa na hali mbaya sana. Na haitoshi.
Hizo bosi.
Ndio kazi niliyowatuma, sio? Nauliza, ndio kazi niliyowaambia mfanye? Ndio kazi mliokuja nyumbani kwangu mkaniambia nyinyi mnaweza kazi? Nauliza, ndio kazi niliyowatuma, mbona mnaniangalia hivi? Kila wakati hasara. Sijui polisi, mara sijui bino ba Tanzania bozalaka nde nini? Eh? No tuna yo pe no tuna bino, eh? Mais no comprendre bino te. Okay. Na biloko ebele yako ya koloba te. Awa nalingi ka contact na ngai, bopesa nga contact na kende si. Sasa mi sitaki yani kwenda huku na huku na huku na decision moko. À cette heure j'ai mon contact. Funguo yangu ya gari naondoka. Hakuna discussion. Sijui mnanielewa?
Ndio boss.
Eh, ndio boss. Bopesanga contact. Bopesanga contact.
Haya.
Hivi ulivunjika wewe?
Ah, afadhali tena boss ningevunjika, lakini hizo ngumi zilizopata zinatosha.
Afadhali ungekufa. So ungekufa nalingaki nasala fete moko ya makasi. Banda lelo namona mutu moko te epai na ngai. Yokani to mosusu nobeta bino masasi. Tufi na bino. Tena wewe kauze samaki ubavu.
Haya baba.
Tufi na wewe.
Haya baba. Unaona mtu mdogo tukana.
Mbona kasirika sana?
Ah, Mkongomani ukiona mtu wa Kongo kazungumza hivyo, unajua hapo bado dakika hizi mbili tu. Unajua wenzetu wanakula nyani.
Eh?
Wenyewe wanaita makaku.
Makako.
Ukisema makaku huyu ni nyani. Sasa hapa mmoja wetu angeliwa leo. Sasa kwa sababu tuko hospitali ya Tanzania hapa.
Ah, basi hata mimi na wewe na wote jinsi tulivyokuwa tumenona hivi.
Ay. Wewe ndio kwa kwanza kuliwa. Unaposikia masasi. Au kusema masasi ujue sio masasi ya Newala, ni bastola baba.
Bastola.
Mama yangu. Hiyo ni bastola moja ilitumbuliwa.
Basi sikia boy yote na monga na masasi.
Aya we. Ah, kwa pesa bwana mara moja inabadilika. Hey, soma sana. Sasa sisi tunafanya kazi gani?
Mimi mwenyewe ndo nashangaa sijui tutafanyaje.
Sisi kuna mkosi kwanza kazi leo leo tu.
Tutafanyaje sasa?
Mwambie mimi ndo babako wewe mwenyewe. Tafuta kazi kama unakuja kwa. Uuze dagaa mchele ufanye nini ufanye kutoka.
Ufukuzwe leo leo. Wewe kweli na kuingia akilini kweli? Ah, huu mkono wa mtu kabisa mwenzangu. Na tatizo lako wewe mbishi. Mimi kila siku nakwambia nenda kwa mzee Mbonde. Mbonde fundi wewe. Fundi kweli kweli Mbonde. Unamkumbuka nani Salumu yule? Alikuwa na mambo hayo hayo. Kaenda kwa Mbonde mambo yake minyoka, kaaga bao.
Yaani mwenyewe nikikaa hivi kabisa naona kabisa akili yangu imekaa mguu upande.
Muone mkono wa mtu. Mimi nakwambia kuna mkono wa mtu. Haiwezekani. Karibu.
Asante.
Karibu mwaya, hapa ndo nyumbani. Na huyu ndo shemeji yako anaitwa Barafu. Barafu wangu wa moyo.
Yes.
Barafu mdogo wangu huyo.
Shikamoo shemeji.
Marahaba, jambo. Nashukuru kumfahamu.
Tunafanana eh? Wazuri wazuri, tunavutia vutia wenyewe. Karibu mwaya.
Asante.
Nikupe nini?
Bwana ngoja nitoke bana niende zangu lodi kwanza mara moja.
Wewe si umesema utoki leo?
Ah, ndio lakini nimekaa hapa naona uchovu uchovu, acha niende barabarani kule naweza nikapata chochote. Si unajua mambo ya kudaka. Eh?
Lakini kweli bora uende.
Sio nikulete nini?
Ah, mimi niletee vichwa vya kuku tu.
Ah, asante.
Basi.
Pia hapo kuna jirani yetu yule. Ana mdomo.
Odi wenyewe. Odi.
Karibu. Shikamoo.
Mara.
Nimefuata mzigo wangu.
Shika.
Sifuata hiyo. Nimefuata pesa yangu.
Sasa naomba tuvumilie kidogo, haya mambo sio mazuri.
Nikuvumilie nini? Hivi unanikumbuka mimi? Eh? Siongea na wewe, unanikumbuka? Sikiliza mama. Anasema nimvumilie, sijui nifanyeje. Huyu bwana nilipanda kwenye daladala yake. Yaani kitu alichonitendea siwezi kusahau kabisa. Kanishusha. Kisa 400, sikuwa na 400 kanishusha. Yaani kanidhalilisha kiasi cha kutisha. Kisa 400, eh? Yaani nitamani ardhi ipasuke ninge nijifiche. Leo unasema nikusamee, nikuvumilie. Wewe mbona kunivumilia? Mama.
Basi basi, nisamehe tu, nisamehe.
Kwa hiyo niachane na hizo pesa. Kodi kwa mwezi shilingi 20,000. Kwa mwaka shilingi ngapi? 240,000. Leo mimi nisamee 240,000 wakati alinidhalilisha kwenye shilingi 400. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Sina cha kusikiliza mama. Nachotaka ni pesa yangu. Hakuna pesa nje.